Naam, mtazamaji, hatimaye spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameripotiwa kuvunja ukimya wake kuhusu uamuzi wa mahakama ya upeo au mahakama kuu kuhusu swala la ushoga na usagaji LGBTQ. Mahakama ya juu zaidi ya Kenya ikiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome hivi majuzi ilitupilia mbali rufaa ya serikali ya kupinga usajili wa vikundi vya ushoga LGBTQ. Mahakama ilitangaza kwamba ingawa LGBTQ ni kinyume cha sheria nchini, uhuru wa kujumuika haufai kuwekewa tu raia yeyote. Serikali ilikuwa inapinga wazo la kusajili vikundi hivyo kwani kitendo cha LGBTQ ni marufuku katika nchi hii. Jaribio la serikali kuzuia hatua hiyo, hata hivyo, liligonga mwamba katika mahakama ya juu zaidi nchini, jinsi ilivyoripotiwa na tovuti aminika ya habari ya kenyans.co.ke asubuhi ya leo. Inaonekana spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula hajaridhishwa kabisa na uamuzi huo mkuu. Alisema kuwa uamuzi wa mahakama kuu unaweza kusababisha matokeo yasiyotarajiwa na yasiyofaa. Hii inaashiria wazi kwamba seneta wa zamani wa Bungoma haamini kwamba mahakama imefanya uamuzi sahihi kuhusu usajili wa vikundi vya usagaji na ushoga LGBTQ. Nikiweza kurejelea taarifa hiyo au maneno yake Moses Wetangula kupitia tovuti ya habari ya Kenyans, nikinukuu, alisema hivi: Kenya is deeply religious. Each individual or public institution, including the judiciary, has a duty to uphold, defend and protect public morals. The Supreme Court pronouncement may lead to unintended and unhelpful consequences. Moses Wetangula aliweza kuzungumza maneno haya siku ya leo ambapo ni tarehe 27 Februari mwaka wa 2023. Lakini swali kuu na kuachia wewe mtazamaji wa Simulizi Media, je, una lipi la kusema kulingana na kupitishwa kwa uamuzi wa mahakama kuu juu ya suala hili la ushoga na usagaji LGBTQ? Na kuachia uwanja huu wa maoni ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.